Taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alqail man tazawwaja karimatahu min fasiq faqad qata'a rahimahu. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kwa nafasi hii fupi ambayo nimepewa nizungumze na ndugu zangu Waislamu, hata na wale ambao si Waislamu, na penda nizungumzie jambo ambalo linawahusu sana Waislamu na hasa wale ambao wenye kuozesha, alafu nimalizie kwa mafupi tu ambayo nitakayokuwa nimejaliwa. Ndugu zangu, mimi ndiyo kadhi katika mkoa wetu wa Shinyanga. Napata malalamiko mengi na nasikiliza kesi nyingi na hasa za ndoa za aina tofauti tofauti ya wale ambao waliooa na wale ambao walioolewa, lakini aghlab katika kesi ambazo ninazozipata aghlabu yake zinahusiana na ndoa, na kuna nyingine ambazo zinasikitisha hata kule kuachana kwao. Wanaoana Kiislamu wanakwenda kuishi kinyama nje ya Uislamu, na inafika mahala wanaachana nje ya Uislamu. Lakini unakuja kustaajabu, unasema hawa kweli ndio Waislamu wenyewe walioana Kiislamu na wanatakiwa waishi Kiislamu, wazikane Kiislamu, mume amzike mke, mke amzike mume. Unakuja kushangaa kabisa. Hata kama mtume au maswahaba kama watafufuka, tukae nao kwa muda wa masaa 2 tu au saa 1, kwa tunayoyafanya ndani ya ndoa, huenda wao wakatamani hapo hapo Mungu achukue roho zao wafe tena, kwa sababu si vile ambavyo alivyoishi mtume na si vile ambavyo walivyoishi maswahaba, wakaachana kwa mujibu wa Uislamu, wakaoana kwa mujibu wa Uislamu. Tunaishi ni tofauti kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tattabi'anna sunana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra diddin la dakhaltumuh. Faqalu ya rasul Allah alaysa alyahudu wan nasara qala faman hum, ay alyahudu wan nasara. Ndivyo tunavyoishi ndani ya ndoa zetu, na Mtume hili alilisema mapema, alilibashiri mapema kuwa wallahi wallahi mtakuja kufuata nyendo za waliokuwa kabla yenu. Anawaambia maswahaba, na ndio anatuambia sisi ummati Muhammad tena mtafuata shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri.
Sallallahu alaihi
Manake mtawafuata kidogo kidogo, maana shubiri ni kidole gumba na kidole hiki cha pete, ndio shubiri moja. Yaani mtakuwa mnawafuata nyenendo zao kidogo kidogo, hata lau dakhalu, hata kama watu hao mnaowafuata nyinyi watakuwa na kaida ya kuingia ala juhri dhibbin, juu ya shimo ambalo ndani yake yumo yuru. Yuru ni kama kenge, lakini yeye anakuwa na nyuchi mbili, halafu anayaogopa sana maji. Huyo ndiyo aliyeliwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kuna mawe huwa tunayaita ngugo, sijui Kiswahili ni yasemaje yale. Aghlabu sana anapatikana Bukoba, anapatikana Pemba, Yanapatikana hata Kigoma yanapatikana. Ni mawe marefu hivi, yanakuwa ya kama yana, sijui niyaseme namna gani. Mara nyingi katika nyumba watu wanapenda kupambia pambia sana. Yule ndiyo mahala pake pa kuikaa katika mawe ya namna hiyo yuru. Lakini mkia yake ni mfupi, sio kama mkia wa kenge wenyewe ni mrefu, ye mkia wake kidogo nakuwa ni mfupi. Mtume anasema kwamba hata kama wangelikuwa na kaida ya kuingia ndani ya shimo ambalo yumo ndani yake yuru, basi na nyinyi mtaingia kwa ajili ya kuwafuata. Kisha masahaba wakamwambia, hivi sio Mayahudi tutakaowafuata sisi na Manaswara? Mtume akasema, nani tena baada ya hao? Ni hao hao ndio mtakaowafuata. Sasa hebu angalia hata harusi zetu zikifanyika, hazifanyiki Kiislamu, zinafanyika kwa mujibu ya Mayahudi na Kinaswara basi. Na hata kama utafanya harusi yako ikawa labda na chakula ambacho si cha Kiyahudi au cha Kinaswara, watu wanasema tumekwenda kwa shekhe bana, tumekula tumekunywa maji tuna maandazi bana, harusi gani ile?
Sala Rasulullah.
Lazima wafuatwe wale. Sasa tatizo lenyewe, na ndiyo tatizo, mtu anajitia anajifanya Muislamu safi, na ukimtajia Mtume anaweza akalia, lakini akiitwa na kiongozi wake wa dini wa Kiislamu hafiki. Msiba mkubwa sana huo. Unaweza kumkuta mtu ana kilemba kikubwa mita 7 kichwani na bakora na nini, lakini akiitwa na kiongozi wake wa dini ambaye na yeye anasema kwamba na yeye ni mtu wa dini, hafiki.
Inna lillahi.
Lakini angeitwa na Myahudi, angeitwa na Mnaswara, angefika. Ni kumdhalilisha mtume huyo. Unampenda kiongozi, humpende kiongozi, akikuita katika jambo la dini itika. Haya ndiyo maanguko yaliyomo, haya niliyoona katika ukadhi wangu. Utamkuta binti anaozeshwa kwa mwanamume ambaye hakustahili yeye kumuoa binti yule, lakini anakwenda kuuchezea mwili wa binti wa Kiislamu na anamchezea. Baada ya wiki moja, kuna ndoa moja nimeifasihi Maswa wiki hii hii tu, kakaa wiki hii moja, na yule aliyemuoa ni Muislamu, na yule ambaye aliyekuwa ambaye anaolewa ni Msilimu. Wiki moja anakuja anasema hivi, kweli ofisini, kweli nyinyi Waislamu ndio mlivyo hivi? Mimi nataka mimi anipe haki yangu, mimi na yeye tuachane na nirudi kwenye dini yangu niliyokuwepo ofisini. Mambo mengine nikiyasema hapa ni aibu. Utamwambiaje mke wako kwamba mimi silagi samaki upande mmoja, lazima nile samaki pande zote mbili? Namwambia mama, ni kweli mambo haya? Anaambia hivi, ni kweli, mimi nimeshawishika nikatoka kwenye dini yangu nikaingia kwenye Uislamu, nimemfuata yeye Muislamu. Mara tatu anakula upande wa pili. Mara tatu anakula ule upande wa pili. Mimi nikafikiria kama ndio Uislamu wenyewe. Hebu angalia vitu vya namna hii, si balaa kubwa hii? Naongea naye ananiambia hivyo ndivyo nilikuwa nikisikia kwa mashehe zangu, yule baba yule. Si balaa kubwa hiyo? Sasa sisi jamani, tunapotaka kuwaozesha watoto wetu, kwanza tuwaangalie hao ambao wanaokuja kuoa kwetu, wanastahili kuwaoa mabinti zetu. Tusifuate vitambi tu, au kwa sababu wana gari tu, au kwa sababu wana duka tu.
Ukasema mtoto wangu atakwenda kustarehe huko, ni matatizo, bora akale nswalu apate dini yake ya salama, anaafe nayo na aende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amesalimika. Mtume kawa kwa wake zake, kila inasemekana ni 15, kila inasemekana zaidi ya 15. Alikuwa anakula tende kwa kufululiza kwa muda miezi hii, na kitanda chake godoro lake ni makumbi ya mtende. Mlango wanaolalia wanaokuwa wanaofunga kwa ajili ya wao walale chumbani ni pazia. Nani ambaye ni mzuri zaidi baada ya Bi Maryam? Ni Bibi Fatima. Bibi Fatima analalia makumbi, godoro lake lile ni makumbi ya mtende, yaani kama vile sisi tuseme marandaranda yale uyatengeneza uyashindilia shindilia kipatikane kinini godoro. Juu yake wanatandika ngozi, ngozi ile asubuhi wanaanikia chakula, usiku wanatandikia juu wanalala. Kwa sababu ya nini? Dini imewaingia, hawakuthamini dunia, walithamini akhera. Na mwanamke wa kisasa sio kileo, muoe mweke kwako, wewe mpelekee dagaa tu na unga tu, atakwambia baba, haya ndio aliniletea haya, nipe talaka yangu. Kwa sababu yuko kwa sababu ya maslahi. Sasa ndio yanayotokea hivi sasa katika miji yetu. Saidina Abu Bakari, Umar wanafua nguo za wake zao, wanaosha vyombo, kwa sababu haya siyo malengo yao, malengo yao ni akhera. Lakini sisi leo, hebu angalia mambo tunayoyafanya. Akija mtu kama ni shekhe, mimi kuna mahala pamoja Shinyanga hapa hapa ilisomwa khitma kwa sababu maalimu amekwenda kutumia nyumba ile, kwamba ni uchuro huu,
Inna lillahi.
si mtihani huo. Maalimu eti kwenda kuchumbia tu pale tu apewe nini? Apewe mke, eti ni uchuro huu, mtoto wangu akaolewa na maalimu. Si matatizo makubwa. Sasa tuwaangalie mabinti zetu kwa wale ambao tunataka kuwaoza, je, wako vipi? Sio mtu anakuja leo tu kesho ndoa. Huyu ana haraka sana, atakwenda London huyu. Mama anakuja juu anampa handasi sana mume. Atakwenda kumbe jambazi kama yeye hamna. Matatizo juu matatizo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna sehemu ambazo kadhi ameruhusiwa kwa mujibu wa sheria, hata kama we ndio baba uliyemzaa yule binti, ukiwa hauonyeshi kuifuata dini ilivyo, basi kadhi anaweza akakuweka pembeni na akafungisha yeye ndoa na ndoa ikasihi. Kama utasema kwamba mimi binti yangu lazima aolewe na muomani mwenzangu huyu mbangu bangu huyu ndio aje kuoa kwangu hapa, haiwezekani. Binti kishampenda yule mbangu bangu, wewe unataka muomani. Kadhi akisikia habari hizo, kama ni kweli na akajiridhisha, atafungisha ndoa na ndoa itasihi. Wewe utakana na muomani mwenzako. Sheria imempa kadhi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nazungumza haya kwa uchungu kwamba endapo sisi tutapata bahati ya mtu kutaka kuja kuposa nyumbani kwetu, tusimwekee masharti mengi, sijui na kofia ya babu, sijui kwanza wewe una kitambi, akatafuta kitambi wapi sasa? Si matatizo haya. Kama itakuwa wenye vitambi ndio tunawaozesha sisi, sio kwa na vitambi, je, hatuoi? Jamani, Mtume kasema idha atakum man tardhauna khulqahu wa dinahu fazawiju, ndipo atakapokuijilieni yule ambaye nyinyi mnairidhia tabia yake ni nzuri na dini yake ni nzuri, basi muozesheni, mpeni mke basi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeyazungumza haya kwa uchungu kwamba tuangalie, hebu angalia watoto zetu, ndiyo maana wanaritadi.
Mtu akitoka tu huku akija huku, utaona anaanza kuswali msikitini, kumbe anawania binti yako. Baada ya wiki moja tu tayari analeta posa nyumbani kwako. Na wewe unasema ni kweli, kweli kweli sali naye msikitini ndio huyu. Safi kabisa. Mchunguzani kwanza muone. Miaka 10 kabla hajaoa, miaka 10 kabla huyu hajaja kujamii alikuwa na tabia gani? Kwanza ni mvuta bangi, muuza unga, ni mlevi, ni mnywa gongo, ni akishampata sasa nanyi mnamuudhisha haraka haraka. Ndio bahati yenyewe hii bwana, kuchelewesha chelewesha. Na sisi tuna zile hadithi za juu juu zile, sittatun al-ajalatu min ash-shaytani illa fi sittati mawadhi, hadithi ambazo hata mafahimu yake hatujui. Tazwiju bikri idha adrakat, tufanye haraka bwana. Mtume akasema bwana, mnakuja kumuoza anakaa siku 5 tu, siku anamwambia binti, mke wangu we, mimi bwana narudi kwenye dini yangu huko nilikokuwa. Kama yeye alikuwa ni dini fulani hivi au dini gani? Maana dini za siku hizi ni nyingi, kuna wengine wanaabudia mpaka juu wao, wengine wanaabudia na wenyewe kwa wao kwa wao. Mungu ni mmoja tu, wewe utakuwa unakwenda kwako na mimi nakwenda kwangu. Na yule binti yako kwa sababu ni mtu ambaye amelazimishwa kuolewa na hajui dini, anaridhika. Sawa sawa tu. Au unifuate mimi, unasema jati Mungu ni mmoja, nitakufuata tu huko huko. Unasikia na yeye kalitaji tena. Ukimwambia oh tutakutenga, tutakufanya nini, anambia bora mnitenge, lakini huyu ndio mume wangu mwenyewe. Matatizo juu ya matatizo, balaa juu ya balaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi sikutaka kuzungumza mengi sana, lakini nakupeni picha halisi ya kuwa ndoa nyingi zinabatilika kwa sababu ya matatizo. Kuna binti mmoja maskini ya Mungu, kwa kumalizia, alikuwa kaolewa Mwanza, tena kaolewa pale Mwanza, katoka Mwanza, binti mdogo miaka 17, simsemi ni kabila gani, maana mtazama nawazungumza watu. Kaja mpaka ofisini pale, na siku anatoka Mwanza, hata kumsindikiza hakumsindikiza, kaja anapanda basi mwenyewe. Alipofika tu Shinyanga akaja ofisini. Yule bwana naongea naye kwa simu, ni kweli huyu ni mke wako? Anaambia huyu alikuwa mke wangu huyo. Miaka 17, si binti kabisa huyu. Si binti mdogo. Mdogo kabisa. Binti mpaka analia mambo anayomfanyia. Lazima nawe utafute kula mama. Nafikiri tu mambo ya kuletewa utaweza wapi? Ikifika miezi 6 humpi mke wako, humpi haki zake zote anazostahili kupewa, kadhi ana ruhusa ya kufasiki nini? Uislamu umempa. Anasema kwamba unajua Uislamu huu bwana ni dai ya kabisa huyu bwana. Ni dai ya kabisa Mwanza. Unajua bwana, mambo ya kuwa nafuatana katika ndoa, bwana. Mimi nimemwacha, simtaki sasa. Unaoa Kiislamu, unafungishwa ndoa Kiislamu, halafu na tena unaitwa na viongozi wako wa dini, unasema mimi nimemwacha bwana. Unamharibia maisha yake binti huyu. Na Mungu alimjalia baada ya kufasihi ndoa, kwa sababu alikuwa ana muda hajaingiliana naye. Nikamuuliza, mara yako ya mwisho wewe kuingiliana naye ilikuwa ni lini? Ili akaeda au asikae? Ule muda ule ukawa ni zaidi ya miezi 3. Nikamwambia basi wewe nenda uko huru. Nikamwandikia hivi, nikampa. Amekaa siku 6 tu. Siku 6 tu Mungu akamletea mwanamume mwingine. Na
Takbir.
kwa hiyo ni matatizo makubwa sana. Nyumba hizi zina siri hizi. Kuna watu wengine wakifika majumbani mwao wanatapika, wanakojoa, afu anamwambia mke wake ndio pige deki hapo. Wamo humu humu. Nyumba zingekuwa zinasema, zingekuwa zinasema. Wamo. Mke anajitahidi kukubembeleza lakini wapi? Unamwambia kwani hivyo ndio nini hivyo? Ndio nini? Ndio kunipenda huko? Nyumba zina matatizo sana nyumba zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atupe kila la kheri hapa duniani na huko akhera inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.